Kazi inafanyika kwa weledi, kazi inaendelea. Hai. Mbunge wetu Saashisha anafanya kazi kwa vitendo, ni kiongozi imara.
Hii ni barabara muhimu sana, barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC kilomita 25. Hii barabara ni barabara ya kimkakati kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, wala sio ya wilaya Hai. Ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi alitoa maelekezo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini sio hivyo tu, barabara hii ni agizo niliomba kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ikaagizwa kwamba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Leo ninamshukuru sana Mungu, leo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii barabara mkandarasi yuko site kama ambavyo mmeona inajengwa kilomita 3.5. Ni mwanzo. Ni imani yangu akimaliza tutaendelea hizo kilomita nyingine zilizobaki. Barabara hii kwa kweli imekuwa ni hitajio la wananchi wa kata ya Rundugai, kata ya Weruweru, lakini wananchi wa Moshi na wananchi wa Kilimanjaro, kwa sababu ndio barabara pekee ambayo tunaweza kuitumia kama diversion road. Ikizingatiwa hii barabara kuna eneo la Chemka liko huku, eneo la kivutio pale ambapo kuna samaki ambao wanaweza kumfanyia mtu massage, lakini ndiko ambapo Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 37 chuo kikuu cha Kikuletwa. Lakini wananchi wa Rundugai pamoja na vijiji vyake wote rufaa yao, pamoja na kwamba tumejenga kituo cha afya kipya cha Rundugai, lakini wanakuja rufaa hapa hospitali ya wilaya ya Hai. Kimsingi ni barabara muhimu sana. Leo ninasimama hapa kwa moyo wa shukrani kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Hai kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili kubwa alilotutendea. Barabara hii iko, kazi inaendelea. Kumshukuru waziri anayehusika, kushukuru wote TARURA. Na bahati nzuri nimeongea na CEO wa TARURA akaniambia mkandarasi ameshalipwa, hatudai. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi afanye kazi kwa spidi inayotegemewa, hatua hii ya kwanza na hatua nyingine inayofuata. Niwatoe hofu wananchi wa Rundugai kwamba hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Utaratibu wa kiserikali tumeanza na nukta 3.5. Kwa hiyo wawe wavumilivu, kwa sababu wakati imeanza hii barabara tunawaambia jamani, barabara mkandarasi yuko site, watu walikuwa hawaamini. Hawaamini kwa nini? Siasa zilizotangulia hapa wilaya Hai zilikuwa ni za uongo, watu wanadaiwa. Sisi kwetu, ndio maana kauli mbiu yangu ni kusema na kutekeleza. Tunasema yale ambayo yanawezekana, yale ambayo hayawezekani tunawaambia hapana, tusubiri wakati mwingine tutafanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema na kutekeleza, anasema na kufanya, na vitu vinaonekana site. Kwa ile hofu ya kwamba mbona hatuoni greda, haya greda hili mbona hatuoni, kwa sababu hatua za ujenzi ziko process nyingi zinapitia. Ninajua itaanza tena, mbona hatuoni sasa lami? Kuna utaratibu wake. Anaweka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kubwa mkandarasi amesaini mkataba wa kilomita 3.5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na taa juu. Lakini kilomita nyingine zinazobaki baada ya hizi kilomita 3, mkandarasi huu amesaini mkataba wa kufanya matengenezo kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo barabara itakuanguliwa na itawekwa changarawe mpaka pale TPC mwisho wa barabara hii. Wakati tukiendelea hizi tatu zikikamilika, naamini tutapewa nyingine, tutapewa nyingine mpaka barabara hii ikamilike. Nahitimisha kwa kusema tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa barabara hii ya kimkakati, barabara ambayo kimsingi miongoni mwa mambo ambayo moyoni mwangu mimi kama mbunge yaliyokuwa yamebaki yananumiza ni barabara. Ni barabara ambayo ilikuwa inaninyima usingizi, lakini sasa namshukuru Mungu barabara imeanza kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mimi kama mwananchi wa Hai nachoomba, na kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu, kama atatuwekea hii barabara iwe ina lami mpaka TPC, atakuwa amefanya kabisa. Kwanza kipato cha halmashauri kiongezeke kutokana na hii barabara inaleta watalii nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo watalii wakija kwa wingi, kipato kitaongezeka. Kwa hiyo tunaomba ampambanie mbunge wetu na wananchi wa Hai aweze kumpatia hiyo hela atimize, kwa sababu wananchi wana uchu wa kuona maendeleo ya nchi yao na wanapopigania wanaomba tu kura ili tupate mafanikio, na mafanikio hayo sio kwa mbunge au kwa madiwani au kwa nani. Mafanikio hayo ni kwa wananchi wote, vitongoji, kata na wilaya, halmashauri ya Hai.
Tashukuru Mama Samia atanisikiliza, atanifanyia kazi. Asante.